Za ofisi ya Mufti, na baadaye nitaiomba radhi itifaki kwamba nilitakiwa nimkaribishe mgeni rasmi, lakini nikimaliza nitamwomba mkuu wa wilaya atoe salamu za wilaya na baadaye yeye ndio atamkaribisha mgeni rasmi inshallah khairi. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kila kheri zimwendee kila ambaye kwamba aliwaza na akachangia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha jambo hili jema, jambo hili la kheri ambalo limetukusanya na limekuja katika wakati ambao kwamba kwa hakika Mtambwe na maeneo mengine kama Mtambwe yanahitaji kuweza kufanywa shughuli kama hii, kwa sababu mpaka hii leo ofisi yetu ya Mufti Mkuu makao yake na ofisi yake kwa hapa Pemba ni ile ile moja. Changamoto za aina tofauti tofauti ambazo zinavikabili vijiji na miji yetu katika kisiwa cha Pemba, na karibia kusema kwamba nazifahamu. Mtambwe ni miongoni mwa sehemu ambayo lile tatizo ambalo Mheshimiwa Spika kila siku baraza linapiga kelele, linapiga kelele, linapiga kelele, likiwemo suala la talaka za kiholela, Mtambwe ni eneo mojawapo. Natarajia kwa ijtimai hii ambayo itaotesha uchamungu katika nyoyo za watu, hili suala katika utaratibu huu litaanza kupata tiba. Lakini kwa sababu na sisi tulitakikana kwamba tusikae tu ofisini ka ofisini ofisini kama ofisi ya Mufti Mkuu Pemba, tumeanzisha utaratibu maalum wa mafunzo ya maadili ya ndoa, na mafunzo haya kutokana na hali ya jiografia yetu tunakuwa tunawafuata wananchi walipo pale baada ya wananchi hao kuonesha utayari. Ofisi iko Chake Chake, lakini tumeshatoa mafunzo Chwaka Tumbe, tumeshatoa mafunzo Mkanyageni, tumeshatoa mafunzo Kiwani, tumeshatoa mafunzo Pujini. Niseme kwamba wananchi wa Mtambwe na wao wakihitaji huduma hii na wakiwa wako tayari, ofisi yangu ya Mufti itakuwa iko tayari kuja kutoa mafunzo haya katika ardhi ya Mtambwe pale ambapo itaonekana kwamba ni senta. Niseme kwamba hii ni fursa, ikiwa sheha yupo, ikiwa masheha wapo, mbunge yupo, mwakilishi yupo, na jumuiya hii ambayo kwamba uongozi ambao kwamba umeandaa ijtimai hii, suala hili tunaweza kulifanya kwa ajili ya kuweza kuweka mkakati wa kupunguza hili ongezeko la talaka katika maeneo yetu. Nikuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika suala la tashihi almafahim, kusahihisha ufahamu wetu kwenye suala zima la amani. Tunapotaja amani, amani inaanzia katika ngazi ya familia, ndugu zangu. Lakini ikiwa tunahitaja amani, lakini katika ngazi yetu ya familia ndugu na ndugu hawasemeshani, wanaishi kiwadui, hapa pahala hapana amani. Katika ngazi ya familia, ikiwa mke na mume hapana mafahamiano, hapa pahala hapana amani. Ikiwa mtoto na mzazi hawana mafahamiano, hapa pahala hapana amani. Na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, tuitekeleze amani kwa vitendo, kwa kila mtu ala hasbi taqatihi, kwa mujibu wa uwezo wake na mamlaka yake na nafasi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini suala jingine ambalo naomba nikuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, al-ittihadu, kuwa wamoja. Tuweni wamoja. Maeneo mengi changamoto ambazo tunazipata, moja katika jukumu letu ni usuluhishi wa migogoro. Lakini katika changamoto kubwa ni migogoro ya misikiti na madarisi inayotokezea. Hii ya misikiti ndio inakuwa migumu zaidi. Sasa leo tujiulize, Ikiwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za salafu saleh, msikiti ilikuwa ndiyo kimbilio la kutatua kila aina ya matatizo, lakini leo misikitini ikawa ndiyo chimbuko la matatizo, ndiyo chimbuko la migogoro. Umma huu ukipata changamoto wapi uelekee? Na kuhusieni viongozi wa misikiti, maimamu, makhatibu, walimu wa madaris, kuweni wenye uvumilivu ili muwe uswatun hasana, muwe kigezo chema kizuri cha kufuatwa katika jamii. Ibakie misikiti kwamba ni sehemu ya amani, bali misikiti iwe ndiyo chachu ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika ngazi za kifamilia, za kijamii, na baadaye tutafika katika lengo la kuwa ni kuweza kutatua hata changamoto za kitaifa. Alinifundisha Mheshimiwa Waziri wangu Maalim Harun Ali Suleiman, kiongozi akiwepo, wewe mtu wa chini hutakiwi kusema mengi kwa sababu shughuli ile si ya kwako. Naomba haya matatu niliyokuwa nimeyataja muyachukue kwamba ndiyo salamu za ofisi ya Mufti Mkuu kwa leo inshallah. Naomba yaingie katika nyoyo na tuyafanyie kazi ili yalete mabadiliko katika jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe mwenye wilaya yake Mheshimiwa Hamadi Omar Bakari Doktor aje atoe salamu zake za wilaya na baadaye aukaribishe wewe. Faliyatafadhal mashkuran maajura.